Nitazitaja. Atahawunu bitalaq, watu kupuuzia talaka. Hivi sasa wanamume wanatoa talaka sana, anapiga talaka tatu alafu anasema ile ilikuwa bahati mbaya tu. Shehe, nimemuuliza shehe mmoja akasema moja. Si umeshatoa tatu, basi achia mzigo watu wachukue. Mwanamke akishaachwa anakuwa mzuri tena, atia uchungu, unaweza kaua mtu. Si umeachia. Mtu mmoja alitoka gym, katoka gym time za magharibi magharibi, katoka gym kaingia nyumbani, akaambia mama watoto, kaa sitting room, akaambia mama watoto njoo univue socks unikande kande miguu. Akaambia wewe umetoka gym, nataka nikukande nini tena? Akaambia njoo hapo, wewe vipi, mbona jeuri wewe mke wangu? Akaambia sitaki. Umeshatoka mazoezi? Akaambia kama hujaja hapa, hiyo ndio talaka yako. Akaambia siji. Akaambia nishakuacha. Tena ninakuacha, tena ninakuacha mara tatu. Ile binti akaanza kulia ndani, dada. Kaachwa tatu. Jamaa kamaindi, kakunja uso na mwanamke kule analia. Akatoka akakimbia kwa anti yake kwenda kumuuliza. Kauliza mashaikh, akamwambia mzigo kishaachia huo. Katoa ngapi? Tatu. Mashaikh akamwambia tena mpaka leo na mume mwingine. Jamaa akasema ile ilikuwa bahati mbaya tu, hasira. Si hasira nini mwanangu, umeshaachia mzigo tatu. Na Mungu anasema hata tankiha zawjan ghaira, mpaka leo na mume mwingine. Wafa mchezo nini? Sasa mimi ningewashauri ndugu zangu wale ambao tulioa, inapotokea utata wa talaka, utata wa ndoa, tafadhalini msikimbilie kwanza kwa mashehe, rudini kwanza kwenye familia. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahum. Ikiwa mtahofia kwamba kuna kutokuelewana kati ya mume na mke, basi wapatikane wapatanishi, waje wapatanishi kutoka kikeni na kutoka kiumeni, yani upande wa mke na upande wa mume, wakae pamoja wasikilize, jamani kuna jambo fulani. Lakini sasa hivi sasa wanandoa wengi wanakimbilia kwa mashehe. Hapana, eti unapopeleka barua ya posa kwanza unapeleka kwa shekhe au kwao? Si unapeleka kwao? Kwa nini unakimbilia kwa shekhe? Sasa unaweza kumkuta na shekhe naye kavurugwa. Shekhe kanambia talaka hiyo, shakuacha hiyo. Sasa haya ni mambo ambayo katika moja ya alama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezitaja. Katika moja ya alama za kiyama ni kwamba alhalifu bighairi llah, watu watakuwa na hapa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine anasema masahafu ya Mtume. Mshasikia hicho kiapo? Hasa kwetu Kigoma hiyo. Masahafu ya Mtume. Eh bwana, wadini wa Rasuli. Kiapo gani tena hicho? Wadini wa Rasuli. Sio kiapo hicho. Mungu anasema mama yangu mmoja aliyelazwa pale mwenye mkuu. Wallahi mama yangu mmoja afufuke makaburi ya Kigogo. Kiapo gani hiki? Sio viapo ndugu zangu. Tujaribu kuwa makini sana na viapo kama hivi. Ni hatari sana, ni hatari sana. Sasa hizi ni baadhi ya alama za kiyama ambazo Mtume